Bismillahi wa nusalli ala nabihi lkarim Habib Allah Sayyidina Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Waislamu, kwanza ni mshukuru Allah kutuletea kiongozi wa umma, nuru ya viumbe, Nabii Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini kabla mtume hajafika, kuna watu ambao walikuwa na wivu na mtume wetu Muhammad mpaka wanadhihirisha kwamba sitajwe mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi.
Alafu Mwenyezi Mungu akateremsha aya katika Qur'ani 22:15, tusikie vile Mungu anavyotuambia, alafu tupepese kidogo katika kitabu cha wale wasiokuwa Waislamu, hata mtume kaingizwa katika kitabu kisichokuwa cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Soma aya hiyo inasemaje?
22:15. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio
Na anayezani ya kuwa Mwenyezi Mungu hatamnusuru,
sasa Qur'an nasema anayedhani ya kwamba Mwenyezi Mungu hata mnusuru mtume
hatamsaidia mtume wake Nabii Muhammad
wala hatamsaidia Mtume Muhammad
katika dunia na akhera.
kuanzia hapa duniani na wapi?
Na akhera.
Kuanzia duniani Mungu atamnusuru mtume na akhera Mungu atamnusuru Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Basi
Basi na ufunge kitanzi juu,
maki ajifunge kitazi kwenye shingo lake ajinyonge.
kisha na ajinyonge.
Takbir!
Allahu Akbar.
Mwenye kuwa na wivu na mtume afanyeje?
Ajinyonge.
Ajinyonge.
Mwenye wivu
Ajinyonge.
sintuacha kumtangaza mtume wangu Muhammad, na tumuombe Allah tupatie viongozi wenye kumpenda Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
mpaka mtume adhihirike katika vijiji vyote kwa nuru ya Mtume Muhammad
Sallallahu
Sallallahu alaihi wasallam.
Sasa Waislamu, kabla mtume hajafika, katika vitabu vya mbele walivyokuwa wanaficha utukufu wake Mtume Muhammad,
alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
lakini maadamu Mwenyezi Mungu alisema atamnusuru, kile walichokificha Mwenyezi Mungu akakifunua au akakijulisha wazi katika kitabu kilichotangulia mbele kabisa kama watu wanavyojua. Nitaomba nitatoa andiko mbili peke yake, dakika zangu tano niweze kuzimaliza.
Andikeni andiko kama na hili.
Nitaanzia kitabu cha Habakuki 3:3 hadi 5.
Habakuki 3:3 mpaka 5.
Habakuki 3:3 mpaka 5.
Mungu alikuja kutoka Temani.
Hii ni utabiri, kitabu kinasema Mungu alikuja kutoka Temani. Nini maana ya Mungu kuja? Sio kwamba Mungu atateremka mwenyewe amuone kwa macho. Bi maana Mwenyezi Mungu anatuma mtume ambaye Mwenyezi Mungu yule mtume anamtuma, ndio maana ya Mungu kuja. Ukisoma hata katika kitabu cha Kutoka 3:7, kitabu kinadhihirisha kwamba maana ya Mungu kuja bi maana anatuma mtume. Kwa mtume atakayekuja hapa sio Mungu bali ni mtume au nabii. Sasa huyu mtume kitabu kinasema atatoka kutoka wapi?
Temani.
Temani. Aha.
Yeye aliye mtakatifu kutoka mlima Parani.
Sasa huyu mtume ni mtakatifu aliye kutoka kilima Parani. Kabla sijateremka na aya, lazima tukariri haya maneno mawili. Mungu alikuja kutoka Temani. Tema ni wapi au Temani ni nini? Tema ni mlima au Tema ni mlima, inatokana jina la tisa la mtoto wa Nabii Ismaila kwa ushahidi wa kitabu cha Mwanzo 25:12. 12 inasemaje hiyo?
25:12 kitabu cha Mwanzo. Hivi ndivyo vizazi vya Nabii Ismail
Hivi ndivyo vizazi vya Nabii Ismaila mtoto wa Ibrahimu,
mwana wa Ibrahim ambaye Ajiri Misri akamzalia, mzaliwa wa Ibrahim.
ndiyo mzaliwa wa kwanza wa Ibrahimu.
Na hayo ndiyo majina ya wana wa Ismaili kwa majina yao na vizazi vyao.
Haya ndio majina ya wana Ismaila. Aha. Na vizazi vyao, ndiyo moja.
Mzaliwa wa kwanza wa Ismaili ni Nebayothi, Kedari, Abimeleki, Msibasu na Mshima na Duma na Masa, Hadadai na Tema.
Aha. Wanne hiyo, ndiyo kweli, ndiyo. Aha. Ndiyo Tema, mtoto wa ngapi? Wa tisa wa Nabii Ismail alayhi salatu wassalam. Na Mtume Muhammad alitoka mkizazi cha nani? Cha Nabii Ismail alayhi salatu wassalam. Kwa unaposikia Mungu alikuja kutoka Temani, hawakukusudia mtume mwingine isipokuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Nuru Muhammad.
Alafu yeye aliye mtakatifu kutoka kilima cha Parani, huyu aliyetokea Parani ni nani kwa mujibu wa kitabu chenyewe? Mwanzo 21:14 21.
21:14 21.
Na kwenda haraka kutokana na muda wangu.
Ibrahimu akaamka asubuhi na mapema,
Ibrahimu ameamka asubuhi na mapema,
akatoa mkate na kiriba cha maji, akampa Hajiri, akamtuka begani pake,
ndio akampa Hajiri. Hajiri ndio mama yake aliyemzaa Nabii Ismail alayhi salatu wassalam.
na kijana akamruhusu, naye akatoka akapotea katika jangwa la Beersheba.
Aha. Hapo kwanza wamepotea katika jangwa la Beersheba.
Yale maji yakaisha katika kiriba cha maji.
Hapo ni baada ya Sara, kwa sababu Sara alikuwa na wivu ya Hajiri, kwa sababu alijua kwamba Hajiri atazaa kiongozi wa umma atakayekuja tangaza nuru dunia nzima. Alafu Sara alikuwa na wivu ya umbanda. Alafu Ibrahim anachukua safari, anatoka anaenda. Endelea na aya.
Mungu akasikia sauti ya kijana.
Sasa Mungu huko anasikia sauti ya kijana.
Malaika wa Mungu akamwita Hajiri
Huyu ndio Nabii Ismail. Malaika wa Bwana anamwita Hajiri kutoka mbinguni.
kutoka mbinguni, akamwambia, una nini na wewe Hajiri?
Una nini nao ewe Hajiri?
Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko.
Usiogope. Mungu amesikia tayari sauti kilio cha kijana nani? Ismaila.
Ondoka ukamwinue.
Ondoka. Umuone kijana.
Kijana akamshika mkono mwako, kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kuu.
Aha. Unasikia? Mungu anasema atamfanya Nabii Ismaila kuwa taifa kuu.
Mungu akamfumbua macho yake, naye akaona kisima cha maji, akaenda akakijaza maji kiriba cha maji.
Mungu akafumbua macho yake. Ndiyo. Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Mungu akawa pamoja na huyo kijana
Yule Mungu alikuwa tu pamoja na kijana, kwa sababu hapo alikuwa ameshafukuzwa. Ismaili amekuwa na ametangatanga katika jangwa, alafu Mungu kitabu kinasema alikuwa pamoja naye wala hakumwacha. Na sisi hatuwezi tukamwacha Mtume Muhammad.
sallallahu alaihi wasallam, naye akakuwa akakaa katika jangwa, akawa mpiga upinde, akakaa katika jangwa la Parani.
Ndiyo. Ndiyo. Unasikia? Ameikaa katika jangwa la Parani. Kwa hiyo aliye mtakatifu kutoka kilima cha Parani bila shaka ni mtume wetu Muhammad kutokana na Nabii Ismail alayhi salatu wasalam.
Sallallahu alaihi
Alafu sasa habari hizi zilikuwa zimefichwa ili mtume asitangazwe. Tunamalizia na Habakuki alafu nikae.
Inaendelea ikisema, yeye aliye mtakatifu kutoka mlima Parani, utukufu wake umezifunika mbingu,
Ndio. Kweli kabisa. Utukufu wa mtume umezifunika mbingu
nayo dunia imejaa sifa yake.
na dunia imejaa sifa ya Mtume Muhammad.
sallallahu alaihi wasallam.
Mwangaza wake ulikuwa kama nuru,
Unasikia mashehe waliotangulia walisema kwamba Muhammad ni nuru. Muhammad ni nuru. Kitabu cha Biblia kinasema sifa zake, mwangaza wake ilikuwa kama nuru.
alikuwa na mshale wa nuru bavuni pake,
Alikuwa na mshale wa nuru bavuni pake mtume.
ndipo ulipofichwa uwezo wake
Unasikia sasa, uweza wake, utukufu wake ulikuwa umefichwa. Na ndio maana unakuta baadhi ya watu wanakataa sisaliwe mtume ili tufiche utukufu wa Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam,
Muda wangu ni mdogo, ningegusa kidogo utukufu umefichwa wapi na kwa nini wameufichwa. Inshallah tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe uwezo tufe katika kumtangaza Mtume Muhammad,
alaihi wasallam,
Sallallahu alaihi wasallam.
na atupe viongozi wa kutunusuru, kutusaidia tupeleke Mtume Muhammad mpaka dunia yote inshallah.
sallallahu alaihi wasallam.
Lakini mwenye wivu na mtume afanyeje?
Ashinyonge
Salamu alaikum.
Wa alaikum salama wa rahmatullahi wa barakatuh.
wa ali salam.